Fanya rotation na kuwapa nafasi wachezaji wengi sana, kitu ambacho kitamsaidia. Kwa bahati mbaya sana, timu hasa hizi kubwa, Simba, Yanga, Azam, mwalimu akishapata kikosi cha kwanza, wengi wanajisahau na wanaogopa sometimes kuweza kufanya mabadiliko makubwa, kwa sababu yanaweza yakaathiri uchezaji na yakaathiri pia aina ya matokeo ambayo yanatokea. Matokeo yake, tunapokuwa tumebakisha mechi 10 zile za mwisho, wachezaji wengi wale wa kikosi cha kwanza wanakuwa wamechoka aspa na the rest of the squad hawakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo unaweza ukaiona timu ina flop kwenye dakika za mwisho. Naona kuna utofauti mkubwa wa kocha wa Simba Fadlu, namna ambavyo anajaribu kutumia wachezaji wake. Kumekuwa kuna kila mchezaji anapewa dakika za kuwa kila mchezaji anapata dakika za kuweza kucheza uwanjani, kitu ambacho kinamsaidia pale ambapo atamkosa Che Malone kama mlinzi wake wa kwanza, wakati ana uwezo wa kumtumia mchezaji mwingine na akampa impact ile ile. Na nafikiri hii ndio tofauti kubwa, na bado pia haiathiri uchezaji wa Simba. Kujaribu kutazama mechi tatu za hivi karibuni, kuanzia mechi ambayo walifungwa kule Algeria na Constantine, utaona ni Simba ambayo alikuwa na performance nzuri sana, na hasa dakika 45 za kwanza, akaenda chini kidogo kwenye dakika 45 za pili, lakini mechi iliyopita dhidi ya Sfaxien tuliona ni Simba ambayo kwa dakika zote unaona ule uimara. Kwa hiyo hata mechi ya leo dhidi ya Ken Gold bado utaona Simba sasa ni kama anaanza kutengeneza consistency ya performance yake kwenye vipindi vyote, na licha ya kuwa kuna wachezaji wengi ambao walicheza mechi ya Sfaxien na wamekosekana kwenye mchezo huu wa leo wa Ken Gold. Kwa hiyo kumekuwa kuna rotation ambayo nadhani itawasaidia sana Simba, na hasa kwenye mechi 10 za mwisho za kumalizia msimu.
Nini kimeiangusha Ken Gold?
Ken Gold nadhani ni quality of players. Wakati mwingine mbinu za mwalimu na falsafa za kwake zinategemea ubora wa wachezaji. Yaani group of players ndilo ambalo lina determine mbinu za mwalimu kuzitumia. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, cha kwanza nadhani Ken Gold wameangushwa na ubora wa wachezaji kwenye mpira, pamoja na kuwa mpira inataka collective responsibility, lakini tunafahamu yako baadhi ya maeneo na hasa kwenye maeneo ya maamuzi unahitaji kuwa na mchezaji mmoja mmoja kuweza kuamua. So nadhani quality ya vijana wa Ken Gold vis-a-vis quality ya Simba Sports, nadhani Simba wamewazidi kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja na maarifa ya mchezaji mmoja mmoja.